Mamlaka ya Mapato Zanzibar tumepata nafasi ya kukutana na wajasiriamali, na huu ni mkutano ambao umeratibiwa na Kilimo Tija Activity. Katika mkutano huu wamewakutanisha wafanyabiashara ndogo ndogo, wafanyabiashara wakati, pamoja na wajasiriamali mbalimbali ambao hawa shughuli zao kuu ni uuzaji wa pembejeo za kilimo, lakini wale pia ambao wanafanya usarifishaji wa mazao ya kilimo. Tumezungumza nao mambo mbalimbali yanayohusu biashara, lakini pia yanayohusu kodi, na kubwa zaidi tumewaeleza umuhimu wa wao kama wafanyabiashara kujirasmisha na kutambulika na pamoja na kufanya biashara bila ya changamoto zozote iwapo watakuwa wanafanya biashara na wamekamilisha urasimishaji wa biashara zao. Na katika kurasimisha biashara hizo, kubwa zaidi ni suala zima la usajili wa kulipa kodi. Kama inavyofahamika kwamba biashara yoyote inayofanywa ndani ya Zanzibar inapaswa kusajiliwa na muhusika kulipa kodi stahiki kwa mujibu wa biashara na kodi ambayo atakuwa amesajiliwa. Lakini pia tumetumia nafasi hii, tumetumia mkutano huu kuwaeleza taratibu ambazo wanapaswa kuzifuata katika usafirishaji wao wa bidhaa pamoja na vifungashio baina ya Tanzania bara na Zanzibar. Na hii ni kutokana na changamoto ambayo waliwasilisha hapo kabla kwamba wapo baadhi ya wafanyabiashara hawa ambao hukumbana na changamoto wakati wa uingizaji bidhaa zao ama vifungashio vyao kutoka Tanzania bara kuja Zanzibar. Lakini kubwa zaidi tumewasisitiza wahakikishe kwamba wanapouza wawe wanatoa risiti za kielektroniki. Si tu kwamba kufanya hivyo kutawasaidia kufahamu kiwango cha mauzo yao kwa siku, lakini pia kitawarahisishia katika uwekaji wa kumbukumbu kwa biashara zao ambazo wamekuwa wakizifanya kila siku.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.